Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu John Mongella. Nimefika mkoa wa Mwanza kushuhudia ushushaji wa sukari tani 20,000 kutoka kwa jirani zetu Uganda, na nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu ya mkoa wa Mwanza, wanasimamia zoezi hili vizuri sana na kwa uharaka sana, kwa sababu Watanzania mnafahamu kila mwaka viwanda vyetu vya ndani vinaposimamisha uzalishaji kwa sababu ya kukarabati mitambo, na mwaka huu tumepata changamoto, lakini ni fursa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mvua nyingi sana. Kwa hiyo viwanda vyetu vya ndani vya kutengeneza sukari vimefunga mapema kuliko kawaida. Kwa hiyo ikasababisha kuwepo kwa pengo la sukari, yani gap sugar tunaita nchini. Lakini namshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Rais wetu anatambua hiki ni kipindi ndugu zetu Waislamu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia rais wetu anafahamu changamoto za COVID-19 ulimwenguni zimefanya logistics za usafiri wa meli na anga, usafiri wa aina yote kuwa mgumu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitusukuma sisi mawaziri kuhakikisha hatulali, tunahakikisha tunafanya kile inavyowezekana. Hata zile meli ambazo zilikuwa zimeagiza sukari zimekanseli kuja Tanzania kwa sababu za ambazo haziwezi kuzuilika. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akitusukuma sana. Sasa mimi waziri wa viwanda na biashara na waziri wa kilimo kuhakikisha tunafanya kila liwezekanavyo, hata kama ni kutafuta medani mbalimbali kuhakikisha sukari inaingia nchini haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Nchi za SADC, ametumia nafasi yake kama mwenyekiti. Kwanza amekuwa akitengeneza fursa za viwanda vyetu kuzalisha kwa ajili ya soko la SADC, lakini wakati wa uhitaji wa sukari kipindi hiki amekuwa akiwasiliana na viongozi wenzake kwenye nchi ambazo zinazalisha sukari kuhakikisha meli ambazo zimeshindwa kufika Tanzania kwa sababu ya COVID-19, basi sukari ambayo inazalishwa kwa nchi za jirani iweze kufika haraka iwezekanavyo hapa nchini ili Watanzania tuweze kupata sukari tunayohitaji. Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu kwa kutusukuma na kuhakikisha leo hii tunashuhudia upakuaji wa tani 20,000 za sukari kutoka Uganda, na Dar es Salaam tunaendelea kushusha sukari. Tulitoa vibali vya tani 40,000. Kampuni ambazo zilipewa hivyo vibali hivi ninavyoongea hata Dar es Salaam wanaendelea kushusha sukari. Kwa hiyo ningependa kuwatoa hofu wa Tanzania upungufu wa sukari kwa sababu ya viwanda vyetu kusimamisha uzalishaji sababu za mvua, sababu za kukarabati mitambo. Upungufu hautakuwepo kwa sababu sukari tumeagiza ya kutosha. Mwanza wako wanashusha, Dar es Salaam wako wanashusha, na tunasimamia. Na ndio maana nampongeza Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sukari inavyoshuka kutoka kwenye meli zinaingia kwenye malori moja kwa moja zinaenda mikoani. Kwa hiyo hata kupanda kwa bei sasa hivi kumeanza kushuka kwa sababu sukari ipo ya kutosha hapa nchini. Kwa ndugu waandishi wa habari, kupitia kwenu naamini Watanzania watapata habari hii kwamba watulie, waendelee na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na serikali tunahangaika kila linalowezekana kuhakikisha sukari inapatikana mikoa yote, lakini kupanda kwa bei hakutakuwepo, na tunaendelea kupitia kwenu kutoa wito kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuendelea kusimamia ukomo wa bei ambao ulitolewa na serikali. Hakuna sababu ya kuuza sukari juu ya ule ukomo ambao tuliutoa kwa sababu sukari ipo ya kutosha nchini.